Kuombea imani ya mbeba maono au watu ambao ni lango kwenye familia zao. Wabebe. Niliwahi kuwafundisha wadogo zangu, nikawaambia jifunzeni, msijifunze kuoneana wivu. Jifunzeni kuheshimu kila mtu ambacho amekirimiwa na Mungu. Ukimwona ndugu yako ndio anawasapoti nyumbani, msimuonee wivu, ongezeni maombi kwa ajili yake. Sisi tunapigana wivu wenyewe kwa wenyewe. Mbebeni huyo, kwa sababu sio kwamba atawabeba peke yake siku zote, na we Mungu atakuinua baadaye, lakini muda huu huyu ndio lango. Watu wa Mungu, tumbebe huyu ndugu. Sasa changamoto ya familia zetu, ukiinuka ukawa msaada kwenye familia, ndio vita inainuka kwako. Na Mungu anatuinua tukuombee. Una katoto kako mahali, ndio kanakukumbuka, kanatuma kila kitu. Mama, wanunulie wadogo zangu daftari na nini. Huyo ndio lango la familia, ni lango hilo, mbebe. Akichoka yule, era ya madaftari huku chini inaisha. Ukimaliza kumbeba yule akasimama, unawabeba na wengine wa chini. Kwa nini? Akiwa peke yake siku zote atachoka. Akifanikiwa yeye na wadogo zake wakafanikiwa, watasaidiana kubeba mambo ya nyumbani. Kwa sababu aina ya familia tulizotokea sio familia nyepesi. Familia ambayo msiba ukitokea mnamwangalia mtu mmoja tu kuchanga jeneza. Lakini Mungu anataka siku tatizo likitokea, huyu anatoa laki, huyu laki, huyu laki, huyu laki, mnasaidiana kubeba lile tatizo. Furaha ikitokea hatumwangalii mtu mmoja, tunamwangalia huyu anatoa 50,000, huyu 50,000, tayari tunafanya ubarikio wa mtoto. Lazima ujue kwanza kuna lango. Ili lango likisimama likakaa vizuri na hawa wengine wakainuka, wanaweza kusaidiana kwenye familia. Msimpige vita aliye lango la familia, muinueni, kwa sababu shetani hampigi vita yeye, anajua yeye amebeba kitu ambacho kitabeba na watu wengine. Ndio maana vita ya mbeba maono ni kubwa kuliko vita ya mtu mwingine. Vita ya Yusufu ilikuwa kubwa kuliko ndugu zake, kwa sababu Yusufu alikuwa amebeba kitu cha kusaidia hao ndugu na taifa.